Fainali inahusisha wanafunzi, tutafunga shule pia kwa sababu tuko kwenye mapinduzi na mapinduzi lazima wawe watu wako nyumbani, wakienda shuleni maana jeuri, tunafunga shule. Anyway, kimsingi ni kwamba tunakwenda kwenye fainali ngumu, fainali dhidi ya timu kubwa, timu ambayo imetufunga katika mchezo uliopita kwenye ligi, mchezo wa kwanza mwaka huu. Wakati tunaendelea kujikusanya, tulikuwa hatujakaa sawa sawa. By the way, hata sasa bado hatujafikia kiwango ambacho Azam FC inatakiwa iwe, lakini mabadiliko ni makubwa kiasi fulani. Tunatarajia kuwa na mchezo mzuri sana wenye mbinu nyingi sana kwa walimu, wachezaji wakishindana kwa mbinu za walimu wao na uwezo wao binafsi na kutoa burudani nzuri sana kwa watazamaji. Kwa asilimia 90 yamekamilika na mazoezi ya uwanjani ambayo ndo maandalizi ya msingi yamemalizika muda si mrefu. Mazoezi mengine yaliyobakia ni ya nje ya uwanja kama saikolojia ya motivation, hamasa na vitu kama hivyo, ambao itaendelea kufanyika kidogo kidogo kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Lakini kikubwa kwenye michezo kama hii ni kuacha wachezaji wapumzike na akili yao itulie. Msiwekee maelekezo mengi kichwani, msiwape vitu vingi ambavyo vitawafanya wafikirie zaidi. Mnawacha wawe huru, waendelee kupumzika na kufanya vitu ambavyo wenyewe wanaviona vinawapa raha. Kama wengine wamezoea kucheza PlayStation na vitu kama hivyo, wanapewa nafasi ya kufanya hivyo. Na of course wako hoteli kubwa kabisa ya nyota 5 Verde, watapata nafasi nzuri ya kupumzika na baada ya hapo wawe tayari kwa mchezo.